Yes, tupo kwenye Grand Open ya The Spa ya by Lily. Leo, by the way, tunaye mbea maarufu mjini Juma Lokole.
By Lily. Mbea namba moja, maarufu namba moja.
Mbea maarufu. Kwanza Juma, hongera sana, umependeza.
Maarufu anamuita Karima Story. Si ndio hivyo tunashinda kusema utafukuzwa kazi. Nitakuajiri usijali.
Haya imekuja vipi tena Juma?
Ah, oh, unasema mbea maarufu namba moja, wewe unabaki mbea maarufu. Si umalizie tu.
Sio namba moja. Mpe jina Juma hadhi yake bwana.
Mpe cheo changu.
Na Mange Kimambi sasa vipi?
Ah, hiyo namba 0, hiyo namba 2 mdogo wangu huyo.
Okay, kwanza hongera sana Juma, umependeza.
Asante sana.
Okay, sawa, tuambie kuhusiana na uwepo wako leo kwenye uzinduzi wa spa mpya ya Lily.
Umenyuka.
Najua pia utakuwa na wewe umepata nafasi ya kuzunguka vizuri sana mle ndani. Labda unaizungumziaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. Alafu pili, mimi hapa toka amekuja nchini, kwa sababu aishi hapa, amekuja nchini, anatafuta sehemu, amenishirikisha mpaka na mizigo yake inafika, mpaka yani kila hatua kwa hatua najua changamoto alizopitia. Alikuwa halali dada wa watu. Kwa hiyo kwanza nimpongeze, ni mwanamke ambaye ameleta mabadiliko kwa wadada na wakaka pia, kwa sababu kuna sehemu za wanaume pia kwenye kunyoa na vitu kama hivyo.
Nataka kututoa. Nataka kututoa.
Kuwatoa wapi?
Kwamba sisi hatupambani au?
Amna, usijali kijana wangu. Usijali. Umeona? Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo, ni kazi nzuri kwa sababu alikuwa pesa yake angefanyia vitu vingine, lakini akaona no, Tanzania kuna ufinyu wa spa nzuri, safi, yenye kueleweka, vitu original kabisa, kwa sababu vitu vyake havitoki hapa Tanzania.
Juma, spa ni nini?
Wewe shika adabu yako. Wewe jua spa kama saluni tu.
Kama
Kama tu spa ni saluni mchanganyiko.
dada mtu.
Sio mbona kama yani kama yeye mbona
Mbona kama mnyonge?
Saluni nimewaambia jamani.
Saluni na spa tofauti yake nini?
Nini?
Juma
Saluni na spa.
Saluni.
mwenyewe amekataa akasema hii sio saluni, unawaficha
Sio mimi nimemwambia saluni kasema sio saluni.
Hii nini? Hii sio saluni, shikeni adabu zenu.
Sasa ni nini? Nini?
Tuende na saluni nyingine. Wapumbavu nini?
Na wewe kama Doto Magari.
Awe koma we.
Juma, tusizunguke kwa sana sana maneno bwana.
Okay.
Sasa hivi town hapa pana fukuta. Unajua kinachofukuta ni nini? Ni Omari na mdogo wake Chino.
Ni nini? Na Chino wana man.
Tusizunguke sana bwana. Ili hapa jambo limevuta sura mpya kabisa. Watu walikuwa wanahisi labda ni kiki na nini. Wengine wanasema kama iko serious. Kwako wewe umeonaje? Hii ni kiki au kweli?
Mwanzo nilijua kiki. Mwanzo kabisa wakati hii libeneke linaendelea nilijua kiki.
Sema unafurahi maswali hayo.
Sana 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 na enjoy. Na enjoy watu wakigombana, sio uongo. Mwanzo nilijua kiki. Mara ya pili kwenda kwa, nilibahatika kukaa na Marioo mwenyewe. Marioo akaniambia wadogo wanazingua sana, kwa sababu Marioo sio mwongeaji, unajua eh? Anasema wadogo wanazingua na hii yote kipato huleta jeuri. Umeona eh? Kipato huleta jeuri. Akaniambia kile ambacho yeye anakifahamu na jinsi walivyokuwa naishi na Chino na wale madensa, kwa sababu sio Chino peke yake, hadi wale madensa wamemtema Marioo, wamemzunguka, wapo kwa Chino
Wamemzunguka.
Kwa kifupi ni wana man gang wote wa
wanamani. Wote wameondoka, wamemwacha peke yake na Jaiva, kabaki na sauti tu ndugu yangu Jaiva.
base.
Okay.
Bezi basi. Kwa hiyo ni bifu, sio kiki kama watu wanavyochukulia, ni bifu kweli.
Okay. Okay.
Yaani Chino sasa hivi kafunga mkanda, liwalo na liwe, pita kushoto, mimi nipite kulia, kila mtu na shughuli zake.
Kwanza chanzo ni nini Juma?
Chanzo wenyewe kila utakayemuuliza anakuambia muulize fulani. Ukimuuliza Chino anakuambia muulize mtu fulani, muulize Marioo.
Marioo anasemaje?
Marioo anakuambia mimi bado wakati wangu wa kuongea. Kila siku anasema nitaongea kwa sababu nina vingi vya kuongea.
Wewe uko pande gani?
Anashangaa, yeye anashangaa mpaka leo hii anasema mimi sijamkosea chochote Chino.
Okay.
Sijamkosea chochote, kwa nini imekuwa hivi? Wana magomvi, wanasema wanamuingiza Jaiva kwamba Jaiva mtukati, kama Jaiva ni mchochezi wa mambo haya. Chanzo kikubwa ni event yao ya Kidimbwi hii juzi. Walivyokuwa South Africa, Chino wamepata uongozi mpya. Jamaa mmoja hivi ana vibunda vya kutosha. Ninavyosikia yule jamaa alianza muda mrefu process za kumtafuta Marioo. Kumtafuta Marioo na ili amchukue Chino wafanye kazi, lakini uongozi wa Marioo kama walikuwa wanapiga chenga na vitu kama hivyo.
Ili amchukue Chino au amchukue
Kwa walivyompata Chino wakaenda naye ya kwenye no, not South, waliandaa event ya Full Moon Party na yule jamaa anaandaga Full Moon Party Zanzibar.
South? Zanzibar.
Yes, mara ya kwanza wakaja wakapiga piga vishow vya hapa na pale, basi wakaenda naye South Africa. Sababu chanzo ni South Africa na show ya pale.
Wewe unavyoona Juma, kwa ukaribu wako wewe na wao, unahisi sababu ni hiyo tu?
Ya, kwa hapo kuna kitu ndani kimejificha. Sababu sio show kwa sababu ukiangalia hata lile jina la show ya event yenyewe aliotoa ni Marioo.
Marioo ndo akatoa. Yes.
Umenielewa vizuri? Na alikuwa kabisa, yani hakuna chochote kinachoendelea, walikuwa Marioo awepo kwenye show kama kuwashukuru na vitu kama hivyo. Sijui yeye Chino labda Kuna maneno ya chini ambayo sisi hatufahamu kwa sababu from nowhere tu mtu aje akate kwamba shusha, alipiga tu simu akasema shusheni picha yangu, sitaki unafiki.
Kwa hiyo inawezekana kuna jambo lilikuwa
Kuna jambo ambalo sisi mimi na nyinyi hatujui na nitalijua, wallahi nitalijua.
Wewe ni mbea gani mpaka sasa hujajua siri?
No, hapana, kwa sababu mimi sina shida sana kwa Marioo nyumbani kwake. Umeona?
Kwa mpaka sasa uko upande wa Marioo.
Mimi sipo upande wote. Mimi Marioo mwanangu, Chino mwanangu.
Lakini Marioo mwanao.
Si tumeona wewe unafurahi sana Marioo nani?
Mimi napenda watu wakigombana.
Chino akikandwa.
Yoyote yule.
Kwa hiyo hata Marioo
Ndio kula yangu.
Mpaka wako wa karibu.
Kula yangu inatoka huko eh? Nadaiwa 3000 ya nini tena Masha? Masha unanizalilisha.
Masha. Masha anadaiwa wapi tena?
3000 tena.
Eh?
Ehe.
Anadaiwa 3000.
Ah, Masha mjua hapa kwanza.
Yaani na usaa
3000.
Imekuwaje?
wenu hauna hela ya bodaboda.
Anadaiwa shilingi ngapi?
3000.
Kwa bodaboda 3000.
Wewe
Mpe Masha.
Nimekuja na bodaboda,
umekuja na bodaboda?
Mpe Masha 3000 kwanza Masha.
sina gari.
Eh?
Kweli nimekuja na bodaboda.
Nyie udada wa ajabu.
Umetokea wapi Masha mpaka
Buku tatu tu. Juma
Buku tatu.
nauli 3000?
mpe 10 tu.
1000
Mpe 3000, mpe 3000.
Mpe 10,000.
nichangieni bukubuku jamani please.
Madam Lili atakupa, Madam Lili atakupa.
Masha, kwani umetokea wapi mpaka nauli 3000?
Ayo. Eh?
Wewe na suti yako yote una 3000?
Umetokea wapi?
Ah, si sitembea na kadi bwana Roja,
Nimetokea nyumbani.
Atoe
vipi?
Kadi ya nini bwana?
3000 bwana.
3000.
Natembea na kadi sina. Yeye mwenyewe Masha anajua.
Suti yote ile 3000.
Huyu mambo ya kadi.
Au umekodi hii suti?
Kadi anaenda
Wewe main destination hiyo, main
anakula kwa Zena kule.
Wewe umekodi hii suti mwe.
destination. Main
Yaani
Sawa,
destination unajua?
Masha, line yako ina
Juma twende.
Kwa
3000?
3000.
Eh?
wewe ndio maana umeachika na Moze kwa sababu akili una.
3000 kweli sio mzee.
Kaachwa.
Unatembeaje mwanamke una naniliu?
Kaachwa.
Kwa sababu kajua nimefilisika.
Asiache mchezo.
Ndio maana kaniacha, ningepo na hela angeondoka.
Una hela ndio.
Ngoja mpe 3000 mpe.
Mwangamngam gabji.
Mangamwe mgabje.
Anakuja basi ngoja tunamalizia.
Ah, Juma, Tuendelee.
Ehe.
Au sababu ni uongozi mpya, huyo mtu ambaye kamchukua Chino.
Yote inachangia. Mimi nimeona pia labda kwa sababu ya uongozi mpya na uongozi mpya una mangamngam kidogo kama msemea Masha. Labda yani kuna kitu mimi nahisi kama wewe mtu mzima unajua kabisa hapa chanzo sio events.
Wewe umezungumza kwamba pesa zina nini, sio zina jeuri, sio nini.
Pesa inaita jeuri bwana wewe.
Kwa hiyo una nani mwenye hela?
Juma, wewe unadhani ni nani anamhitaji sana mwenzie, Marioo au Chino?
Marioo ana hela na nilio. Marioo ana hela, Chino pia ana hela.
Ni nani ambaye anamhitaji sana mwenzake?
Eh? Kiukweli tuseme Chino anamhitaji sana Marioo.
Marioo muhitaji Chino?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Hamuhitaji, anamhitaji.
Amhitaji.
Kwa sababu gani?
Yaani amhitaji kwa kazi. Kwa kazi hapana. Kwa sababu kabla ya Chino alikuwa mcheza show, alikuwa dancer.
Ila anamhitaji kwa sasa hivi.
Umeona Marioo alikuwa anaimba mwenyewe. Sema atawahitaji madensa kwa sababu tushazoea kumuona Marioo akiwa na madensa. Yaani hawezi kufanya chochote kwa sababu ya madensa. Lakini sio Chino. Chino hata akiondoka poa. Chino ana kazi zake.
Wewe unavyoona unahisi ni sawa alichokifanya Chino? Watu wanasema like amemdisrespect bosi wake Marioo.
Kama muda wake umefika, riziki, unajua riziki inakujaga na kuondoka. Kama riziki imekuja, imekuja mikononi kama hivyo kapata uongozi mpya, sawa, aondoke, lakini asiondoke kwa maneno.
Chino anasema Marioo alikuwa anambania sana
Kumbania vipi?
kwenye baadhi ya issue, madili labda anavyokuja mbele.
Kwenye madili. Sasa hilo ndo anatakiwa yeye ndo alizungumze. Yeye Marioo alikuwa ana love la kutosha sana na Chino. Yaani hapa point ni sio madili, point sio event, point sio chochote. Point ni uongozi mpya.
Okay.
Kwa hiyo uongozi mpya ndio ambao umesababisha hili lote ambalo linaloendelea.
Yaani nyie mzungukeni mnavyozunguka, hawawezi kuja kuongea uongozi mpya.
Ndio umesababisha.
Yaani Chino kapata uongozi mpya, mambo sambaratika.
Umemwaga hela.
Na bosi unamjua wewe.
Bosi tajiri yangu.
Unamjua bosi wewe.
Tajiri yangu. Tajiri yangu, sio mnafiki.
Line yako.
Line yangu.
Ndio maana unasema kuchagua upande.
Anamjua.
Line yangu ndio nife na njaa.
Sikia Juma, Chino amesema kwamba yeye kamwe hatakuja kumwomba msamaha Marioo kwa kile ambacho amekizua.
Haki ya Mungu.
Yeye kasema yes leo.
Kasema leo yes.
Hata kuja kumwomba msamaha.
Hawezi kumwomba msamaha. Unahisi hizi kauli za Chino kwake hii imekaaje labda kupitia muziki wake?
Ifike pahala mziki ufanyike mziki, kila mtu ashinde mechi zake. Sawa, lakini ikifika hatua ya kusema atuombane misamaha, inategemea anayetakiwa kuomba misamaha, labda tuseme Mwenyezi Mungu na mama wazazi. Lakini kwa binadamu kusujudiana inategemea na kosa ambalo limetokea.
Yaani Juma, mimi nakataa kusema mambo ya uongozi. Yaani Chino anaongea vitu vinatoka sana ndani. Swala la uongozi.
Chino anaungulika kwenye kifua chake, sawa, sikatai, lakini mimi ninavyokuambia wewe, nukuu hiki ninachokwambia ni uongozi mpya wa Chino una pesa sana. Yaani Chino alikuwa anaumia kwa sababu alikuwa anacheleweshewa. Uongozi ulikuwa unamhitaji Chino toka mwaka juzi.
Hebu mpigie Marioo hapo kwenye simu aongee kama kweli.
Aongee kwenye interview. Una mapepo.
Sasa si hatumwambii kama tuko kwenye interview.
Sasa unamuuliza.
Hawezi kuongea. Mimi live hivi ananiambia.
Au mpigie Paula.
Hivi ujauzito Paula
Sawa,
Mwacheni.
vipi?
ujauzito upo au vipi?
Ana mimba. Ana.
Mbona ameonekana?
Wewe umeona kangalia hapo? Anataka kuonekana.
Juma, klipu ziko kwa Mange ujue.
Ana mimba kashiba kanenepa.
Kule hospitali nini?
Alienda ali hospitali.
Hospitali kama ana bana nili UTI, kwani
Lakini mamake naye
Mama yake naye
hospitali mimba.
amethibitisha, amesema kwamba bana
anasema
Bibi anaitwa bibi nani Kizezu hivi?
Ikifika muda mtajua.
Ikifika muda mtajua.
New bibi in town Kajala.
New bibi in town. Mtajua. Kwani Mario si mwanaume lijali? Na Paula si mtoto mzuri na wanaishi nyumba moja pika pakua, kwani ni dada yake yule? Kwa hiyo kama anaishi naye pamoja nyumba pika pakua, ina maana lolote lile linaweza kutokea.
Juma, kuna swali hapa.
Kama
Juma, Alikiba alipiga dongo akimwambia ile matikiti pale juu
Ameyadondosha.
ameyadondosha matikiti ya watu pale juu.
Ameyadondosha.
Mpaka sasa hivi hajanyanyuliwa.
Hilo ni dongo kwenda kwenye ngoma ya Simba Mapozi.
Mapozi.
Teki yako ni ipi?
Kwa
Kwanza matikiti yalidondoshwa hajadondoshwa?
kudondoshwaje yani?
Yametolewa kwenye
Yametolewa
No, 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 no.
trending.
Unajua ilikuwa namba 1 audio. Sasa hivi wao walitoa video.
Ehe.
Umenielewa vizuri? Wametoa video, Mzee Baba naye katoa video.
Ehe.
Umenielewa vizuri? Bado wao wametoa, hajadondoshwa.
Matikiti yamedondoshwa hajadondoshwa? Mbona bado hayajamvuka pale namba moja?
Maana mpaka muda huu pale juu ni da.
Sikisubiri nikwambie. Wao wametoa na siku ya ngapi?
Hicho wale walienda trending namba moja siku hiyo hiyo.
Subiri. Sisi tulikuwa namba 2.
Ndio nimekuambia sasa.
Siku hiyo hiyo tumetoa, tupo na sulia.
Kama wao
Sisi tupo namba 2 siku hiyo hiyo. Umeelewa vizuri? Ndio akaja na kiki sijui ya Raymond. Ila Raymond akuwe akudumu wapi
nisikilize,
Kwa hiyo ile ni ya kutengeneza
wewe? Ya kutengeneza wewe si
tusihame kwanza. Bwana.
ile chat ya Usher Raymond na Nandy.
wanatengeneza wasanii, niko pale na mkija subiri.
Nandy si mwana lakini
Nandy rafiki yangu. Mwaka huu katika mkiona hiyo collab, mimi niko pale na natoka Instagram.
Kwa lazima mwaka huu. Sikiliza, mbona Big alisha kusema na collab na kina Song nani?
Hebu sikilize.
Na kina Future.
Snoop Dogg. Snoop Dogg, maana
Na Future.
Zile ni technique. Mimi nakwambia kitu.
za uongo zile.
Nasibu ana vyuma ndani. Nikwambie Sheikh.
Kwa nini Nandy asiwe navyo?
Kwani Nasibu alishafanya na mnajua Nasibu alishafanya na Wizkid. Walienda kushuti mpaka Zanzibar.
Iko wapi?
Kama una kumbukumbu nzuri.
Si uliona clip tu.
ndio. Yes.
Walishashuti mpaka Zanzibar na nyimbo. Wizkid kachukua mzigo wake na Diamond kachukua mzigo wake. Yaani kila mtu ana mali yake.
Video iko ndani, yani kazi iko ndani.
Ehe.
Kazi zipo ndani, ana nyimbo na Burna Boy, ana nyimbo yani na wasanii wengi, umeelewa?
Kwa hiyo bado ni muda tu, ni swala la muda.
Ana nyimbo na Asake, umeelewa? Ni swala la muda.
Sawa. Swali.
Lakini nikwambie kitu, yani
Kwa nini siwe Nandy?
nikwambie kitu, zile mimi najua ni sawa sawa na nani Stan Bakora anavyofanyaga.
Ni technique.
Stan Bakora anatengenezaga chatting, anawasiliana sijui na Drake, sijui na nani.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo zile ni technique kwa sababu alijua ile ipo namba 2.
Kwa ukubwa wa Nandy kweli atangaza?
Nandy kwa kubwa
Kwa hiyo
Sawa,
kubwa.
Ngoja turudi kwenye
Juma ile
Technique ya biashara ni
matikiti kwanza.
amekubali
Jackie,
nzuri, sio mbaya.
kwamba Nandy ameshikilia kijiti pa.
turudi kwenye matikiti kwanza.
Unakubali kwamba amemtoa jasho Nasibu kipindi hichi,
Kama mtoto wa kike sawa ameshikilia.
Kamtoa?
unakubali?
Subiri wiki ishe.
Jibu kwanza, matikiti yamedondoshwa?
Hajadondoshwa.
Matikiti yako wapi?
Hajadondoshwa. Yako pale pale, matikiti yamejaa yananing'inia.
Juma, the shade room ile watu wamekuwa wakizungumzia sana jana baada ya kupostiwa ile video ya Diamond.
Mkubwa wetu, mkubwa wa Mbeya duniani.
Watu wamesema kwamba ile mmelipia, yani Diamond amelipa ili apostiwe.
Ile imelipwa.
Ile lazima promo lazima.
Wewe unasemaje kwenye hili?
Okay, subiri nikwambie.
Ehe.
Unajua Watanzania wengi sisi akili zetu finyu.
Ehe.
Moja, awe amelipa. Kwani Vanessa alimlipa The Shade Room?
Sasa ndo
Kwani sasa yuko mbali kaka.
Hivi nyie Diamond mnamchukuliaje?
Sasa ndio mara ya kwanza anapostiwa.
Diamond unajua akitoa wimbo anatikisa au upitiagi matwitter huko mawapi sijui.
Anajua na.
Yaani wanavyoshambulia wa Nigeria, wanavyomshambulia.
lakini imekuwa ni muda mrefu kutoka ametoa ile audio mpaka sasa hivi video, ndio maana tunaona
No, The Shade Room ameposti kipande unajua by the way kile kinanili kidude cha watoto kunyonya, sijui kufanya nini, kinachekesha.
Yes.
Labda amevutiwa na kile kidude.
Kwa hiyo hajalipia.
Hajalipia na hawezi kulipia. Diamond mtu mkubwa.
Wamependa ndio maana wamepost.
Yes, ndio maana hata kama amelipia shingapi The Shade Room? Unajua mbea mkubwa, ana followers wengi.
Yes.
Sawa.
Ile ni moja ya promotion pia, sio mbaya. Kama Nandy ameweza kutengeneza chat, ni moja ya promotion yake, sio mbaya.
Sawa, juzi kati pale nyumbani kwa Nasibu amekuta popo ananing'inia.
Kujiongeza tu.
Akasema jamani, popo mnanitumia sitoi ngoma. Harmonize jana akaposti, anajiita Mr Popo.
Hivi yupo?
Sasa
Yupo. Jamani.
wewe mjui Harmonize au?
Namjua lakini yupo Dar es Salaam hii.
Sasa wewe unazungumziaje? Maana Harmonize pia aliposti jana akisema Mr Popo anajiita.
Yeye yani yeye ni kama ex ambaye hajawahi kubaliki kuachwa. Yaani unajua kuna wale ma ex ambao hawakubaliki kuachwa. Yaani wanafutaga chokochoko tu mradi waingie kwenye headline, ndio yule. Sasa Popo anahusiana nini na yeye?
Labda ndo kamtuma.
Popo aposti bwana yake, yeye ex anungunike ya nini? Atumwe na nani? Katajwa jina wapi? Kwa nini asiseme Alikiba ambaye yeye kashirikishwa na Nandy hivi juzi kati? Kwa nini yeye auvamie Popo? Kwa hiyo ina maana alikuwa anataka kupita na upepo.
Na akasema kwamba yeye ni popo, akija usipotangaza anakuja tena.
Amechunda akae aendelee huko kuna nilio kucheza cheza na yule na nilio wake.
Kuna nini?
Shughuli ana.
Wewe unaamini kwamba yule popo alitumwa?
Sema Juma.
No, Popo hajatumwa bwana.
Juma hii hapa. Nimesikia Alikiba anafungua media bwana. Umesikia hiyo?
Kama anafunga media jambo kheri.
Umesikia lakini?
Afungue.
Umesikia?
Sijaisikia na kusikia kwako.
Ala. Huyo ngoja akwambie huyo.
Jambo la kheri.
Haya. Akafungua media yake. Akikuhitaji Kuajiri kwenye media yake.
Mimi na Wasafi mpaka kufa.
King FM. King FM.
Uangalie hela wewe.
Mimi siangalie hela, mimi naangalia uzalendo.
Mpiga King FM kidogo.
Ndio nini?
Sema King FM.
Juma, maneno haya.
Mpaka lije.
Juma, maneno hayo maneno ukisema wewe na Wasafi hadi kufa.
Hawezi kufungua. Mpaka kufa.
Maneno hayo.
Nukuu maneno haya mpaka kufa.
Kwa hiyo Alikiba akikupa ajira kwenye media yake wewe fine.
Hela kunilipa.
Kumbuka wewe ulikuwa shabiki wa Alikiba wewe.
Sio sababu.
Si ulikuwa shabiki wa Alikiba?
Sio sababu.
Si ulikuwa?
Nilikuwa zamani.
Sasa kwa nini ulichange?
Nilichange kwa sababu mimi napenda swag bwana.
Sasa sitahama swag bwana.
Alikiba mtu mzima.
Kwani Kiba hana swag?
Mtu mzima bwana. Swag za wapi?
Mtu mzima kweli King.
Mimi napenda swaga wa Nyamwezi na nini. Watu wanaojua kubang, alafu mkono wake bwana Simba mrefu, sio mfupi.
Kwa hiyo issue ni maokoto.
Maokoto unafanya kazi, wewe mimi nafanya kazi ya kuboboja bure.
So Nyamwezi.
Simu yangu moja tu bwana, kodi imeisha.